Klabu ya soka ya Simba Sports Club imetambulisha rasmi jezi zake za msimu 2025-2026 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi. Simba ametambulisha jezi za aina mbili tu, yaani ile nyekundu ya nyumbani na ile ya bluu ambayo huwa ni jezi ya tatu kwa kawaida, na hivyo sasa inawezekana kwamba hiyo ndio itatumiwa kama jezi ya ugenini. Simba Sports Club wanatambulisha jezi zao rasmi wakiwa wanajiandaa kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili ambako watacheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, kuzisaka alama tatu muhimu za kwanza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa msimu 2025-2026. Simba ambao sasa wamekuwa na mfululizo mzuri wa kucheza hatua ya makundi ya michuano ya Afrika kwa ujumla wake, wametambulisha jezi hizo za aina mbili tu, tofauti na ambavyo mara nyingi wamekuwa wakifanya, kwani wamekuwa wakitambulisha jezi za aina tatu ambazo ni nyekundu, nyeupe na hata ile ya bluu. Lakini safari hiyo wametambulisha jezi ya bluu na nyekundu pekee, ikiashiria kwamba bluu itachezewa ugenini na nyekundu ndiyo jezi yao mama ambayo ni jezi ya nyumbani. Je, ukitizama uzi huu wa mnyama Simba Sports Club unapata picha gani? Ni ukilinganisha pia na wapinzani ambao walitoa jezi zao jana, unapata picha gani? Je, jezi hizi na zile ambazo walizitoa mwanzoni mwa msimu, zile ambazo wanazitumia kwenye mashindano ya ligi kuu, zina utofauti gani? Tuandikie maoni yako, lakini pia usisahau subscribe, kulike, kushare na hata kucomment. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa, mtoto wa mkulima. Kazi yangu ni kukuletea tu taarifa mbalimbali za kimichezo ili kufahamu, kujua na hata uchambuzi wa kina zaidi.